Nimekukuta mwenzangu. Eh? Haya fundi mwenzangu, nimefurahi kukuta haya nguo yangu mwenzangu.
Mimi mwenzio siku ile nilipata dharura, ndio maana sijaimalizia. Kwa hiyo nilikuwa namalizia hii nguo hapo unavyoiona, ili na wewe nikushonee nguo yako.
Wewe, mimi nikwambiaje? Nataka nguo yangu. Si ni kwamba naenda shughulini?
Najua ndio.
Sasa nikwambie kitu, nguo yangu naitaka. Fanya unavyojua wewe, hiyo nguo nataka nivae niondoke nayo.
Mbona hamna shida, mimi nitakuletea tu nyumbani kwako. Nikimalizia tu hapo nakuletea.
Unajua una masiara wewe? Mimi nakwambia siendi kokote, nataka nguo yangu ishe nivae niondoke. Kwambia hivi, siendi kokote, nataka nguo yangu ishe nivae niondoke.
Niki. Afadhali kukuona mambo. Yaani naomba buku nikanunue miguu. Nina njaa toka asubuhi unavyoona sijala. Tumbo lote wadudu wa tumbo anacheza cheza unavyoona mwezi wako.
Na kukupa hiyo buku ambayo unaiomba mimi sio shida. Na kwenye shughuli unacheza mpaka unakithiri. Inafikia hatua mpaka unavua nguo. Hiyo haitoshi na. Hivi nafikiri ni mwanaume gani ambaye ana akili timamu atakuja akae kufikiria kumuoa mwanamke kama wewe?
Eh? Oh, wapo babu.
Hiyo haitoshi na. Fikiria kuhusu familia yako. Fikiria kuhusu wadogo zako shuleni. Hivi nafikiri wanafunzi wenzao wanawasimulia nini unapokuona wewe kwenye shughuli za wao watu kule unavua nguo? Utupu wa mnyama na utupu. Baba yako mama yako walikuwa katika hali gani na?
Hivi sikia kwamba kitu kimoja. Hivi wewe buku tu nenda kutuka povu mpaka hata nenda kuteremka nikajua umevaa hivi una mihela kibao, kumbe una hela.
Hapana. Isipokuwa najaribu kufikiria familia yako na. Hebu fikiria wadogo zako shuleni. Watu wanazungumzia vipi wenzao? Mfikirie mama yako. Mfikirie hata baba yako mzazi pia. Unawadhalilisha.
Hebu sikia wapi, kama una hela naomba uende.
Sawa. Lakini naye afanyia kazi maneno ambayo nimekwambia. Ipo siku utanikumbuka.
Hebu sikia, nenda. Naona buku huna kuvaa kote hivyo ujichomekea, unajua buku neno na kutoka kwenda huko.
Ushike maneno yangu na utakuja kunikumbuka siku moja.
Nikwambia nitashona jioni, kesho uje uichukue.
Sasa imekwaje?
Nimepata dharura.
Si labda ya dharura, nataka nguo yangu.
Cha msingi mamangu tuelewane. Wewe nenda tu nyumbani kafanye shughuli zako za nyumbani, mimi nashona hapa nakuletea nyumbani kwako. Haina haja ya kurudi tena. Sasa unavyosimamia hivyo mimi nitapata kitete hapa kushona nishone vibaya. Mwishoni watu oh, fundi kashona vibaya, fundi hajui kushona, nitapata sifa mbaya. Cha msingi wewe nenda tu nyumbani. Nikimaliza tu hapo mimi nakuletea.
Wewe bwana, umekula hela, unidai, kitambaa kiko kwako, kitanda kimetokana na nini? Nataka nguo yangu iishe nivae niondoke. Sitaki masiara.
Sawa mama, basi naomba tuelewane, nenda tu nyumbani, mimi nitakushonea nguo yako. Kwani shida iko wapi?
Sasa nikwambie kitu, nakupa dakika 5. Naenda nyumbani kwangu nitageuka. Naomba nikija mtoto wangu yuko tayari. Sitaki malumbano. Sasa ona ngoja mara pili kutengoje kisha. Wala kuna masiara kweli? Yaani umekula tunataka mambo ya bandidwa.
Bila kufanya jambo hapa, nitaumbuka sasa hivi mtaani. Yule ndo kashanikoroga tu akaja sana hapa leo. Subiri niende kule kwa yule mdada kule nikaongee naye. Japokuwa mcharuko hivyo hivyo tutawezana.
Oh, vipi? Babu, wema.
Fresh inakuwaje?
Vipi? Yupo?
Bwana, kujua sister yangu yupo au hayupo, hiyo haisaidii kitu. Kwa sababu naweza nikakwambia sawa yupo ndani, lakini usikipate kile ambacho unakitaka. Na naweza nikakwambia sawa sister hayupo, lakini bado ukawa na maswali mengi ya kuniuliza. Hebu kaa chini hapo kwanza tuzungumze. Sikia bwana mkubwa.
Mimi najua kabisa unampenda sana dada yangu kutoka moyoni mwako. Lakini nikwambie kitu kimoja. Chaguo ulilofanya sio sahihi.
Yaani wewe kila kukicha nguo zangu unatumia, unachukua yangu au kama wewe nani?
Wako bwana.
Kwa mimi ndio ninaporuka sioni eh? Silisikia nataka dela jipya ile chukua mimi silitaki nataka dela jipya. Tena usinichanganye wewe, usinichanganye.
Mimi sijavaa dela yako. Nimevaa nguo zako wewe. Eh? Mbona unachukua vitu vyangu na mimi siongei? Unachukua pesa zangu siongei.
Wewe sikia, mimi sitaki maneno. Nataka dela jipya nani sitaki tena ile dela. Umenisikia wewe? Umenisikia usinichanganye.
Kwa nini unanifanyia hivyo dada? Kwa nini unanichukia kufanya nini?
Yaani
Ng'ombe kwangu unachukua.
nataka dela jipya sitaki maneno.
Aya, he, nini tena hapa? Kitu gani?
Dada yangu hakufai.
Kwa nini?
Yule mimi ni sister wangu. Mama mmoja baba mmoja. Sawa. Namjua vizuri makoko na matando. Pale alipo anacheza chura. Sawa. Kwenye vigoma vyote mjini utamkuta. Kwenye masuala kusutana sijui masuala ya nini kote kwa utamkuta. Sawa. Ni bora ukosee maisha lakini sio kukosea kuoa.
Ni huyu kavaa dela yangu nani jipya?
Wada yako ya ajabu huyu.
Mama mwambie mwanao. Kama mmenichoka huyu nani kwenu basi niambieni niondoke.
Unajua nani kabisa tabia zako? Nauliza kwani huja kuvaa vitu vya huyu? Huja kutumia vitu vya huyu? Unajua naye mkorofi wewe?
Mama, sitaki maneno. Nataka dela yangu jipya.
Hebu njoo kwanza. Na una swali kwani mfanye ndugu yako nasema?
Kavaa dela yangu mama, ndio maana naambia sitaki dela nyingine.
Kuvaa dela yako ajabu mfanye dela yake? Wewe uchukue vitu vyake huyu.
Sasa unapozungumza hivyo una maana gani? Hautaki dada yako aolewe? Kwa sababu mimi nimekuja hapa kwenu kwa ajili ya kutaka kumuoa, sio kwa lengo lingine lolote. Kwa hiyo hautaki mimi nimuoe dada yako?
Hata akiendelea kukaa nyumbani ana faida gani? Alafu mimi nikatae yani nizuie asiolewe kwa faida gani? Au mimi itanisaidia nini? Kwa sababu hata akiendelea kukaa nyumbani bado ni mzigo kwa mama, kwetu sisi. Jiulize swali la msingi, kwa sababu gani mpaka alipo pale hajaolewa?
Kwani wewe uko na aina gani wewe? Na kwamba kuna mambo haya mawili. Ukweli ndio olewe au ondoke nyumbani kwangu. Sasa kununulia kuishi na wewe tena nimekuchoka tabia zako. Kwani sio makelele yako kwa wewe tu na wewe kwa nani? Nimekuchoka tabia zako nakwambia. Kwani unataka nini lakini? Hebu nyamaza. Na wewe kwa kitu gani na wewe?
Kama nikwambie, nyongeni, jaza videbe, mimi nataka dela jipya, sitaki tena ile dela.
Wewe fanya tu chaguo lingine.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa, lakini niseme hivi, kwa kuwa mimi nimempenda kutoka moyoni, mimi naamini atabadilika.
Oho.
Atabadilika kwa kila hali, atabadilika.
Hivi kaka, usichokielewa wewe ni kipi? Kuna maisha baada ya haya ambayo tunazungumza. Kuna ndoa. Atakuja kukusumbua dadangu, hakufai. Haya, mama yake mzazi hamsikii, hamuelewi. Atakuelewa wewe mtu baki?
Basi sawa. Sawa, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa ndugu yangu. Mimi nimekuelewa, nimekuelewa vizuri tu. Nimekuelewa.
Fanya chaguo lingine kaka.
Shogangu, hivi vipi ule mchezo wa jana umeonaje?
We acha.
Pambe
Mashoga zangu nimewakuta chafu zangu. Yaani ndio nawakubali kinoma noma.
Kitu gani?
Yaani nakwambia nimekutana na Mila uchochoroni. Acha nimpe kikumbo kule na ile tumbo lake.
Ikawaje shoga yangu?
Kule nakwambia shoga yangu. Si ndio kajifanya eti ndo kanini kana kumuita tu aje kunichangia mimi.
Ikawaje?
Akwambia nimekaa kibaza sina taa na chat. Acha nini nakwambia, acha nini nilivyotoa nduki. Ndani.
Makubwa.
Sasa unakimbiaje kwa mfano?
Hai, yaani mimi ningelefua ningekuwa kama Masai na ningenenepa siku hiyo. Unampiga unamng'ata huyo ni yaani ningetaka kuchukua nyundo nikagongelea.
Yaani umetuvongo ni pale umetuzalisha ni kama vile sisi tunawaogopa. Kwa nini mkimbie?
Shoga yangu wawili wawili mmoja mmoja.
Yaani hapo umetutia aibu. Yaani umetutia aibu vibaya mno kwa sababu ukiwakimbia ndo kama sisi tunaogopa. Sasa ndo twende huko kwa kutujua vizuri.
Twende tukaoneshe kazi.
Twende tukaoneshe.
Maana